Watu wamesumbuliwa na maswali mengi yasiyo na maana. Utaujua ulimwengu wako kwenye ndoto zako. Kila mtu anaotaga ndoto. Ni sawa? Kwenye ulimwengu wa damu na nyama utauelewaje ulimwengu wako wa roho? Saa ingine mimi sijalala, nasafiri. Utauelewaje ulimwengu wa roho? Utaelewa uwe kazini, uwe unatembea, utaona moyo wako ghafla unakosa amani. Ukitembea uwe kazini kwako, uwe kwenye safari zako, ulimwengu wa roho ukiwa na ushirika na Mungu, unapotembea ghafla utaona moyo wako ni kama una jam, pap, unakosa amani. Ni kama taa nyekundu inaashiria pap, kuna jambo. Unapoendelea unaona unakosa amani. Kama unaongea na mtu, Mungu anataka kuonyesha huyu ni agent. Kadri anavyoongea, hata kama anaongea maneno matamu mdomoni, utaona ghafla moyo wako unakosa amani. Unakosa amani. Kama una speed governor ya kiroho, unaanza kumwambia, mbona roho yangu inakosa amani napoendelea kuongea jamani? Ukiona unaongea na mtu, huo unamjua humjui, unaona ghafla moyo wako unakosa amani, ni ishara. Sasa ishara hiyo mimi siwezi kuambia huyo mtu ni mbaya au sio mbaya. Maana yake wewe chukua tahadhari, maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama. Kumbuka hilo siku zote. Maana yake chukua hatua ya kuomba, na unapoomba usianze kumwambia Baba, mimi nimeokokea kwa Sumbe tarehe 1 mwezi wa pili, naomba unisaidie. Saa hiyo Mungu asema hivi, mtakeni Bwana na nguvu zake. Usimtake Sumbe na nguvu zake, mtake Bwana Mungu na nguvu zake. Sema amina. Saa ingine wamekuzingira kwenye ulimwengu wa roho, ukilala wanakufukuza, saa ingine unaona wanakuchinja, saa ingine unaona wanakuibia, saa ingine wanakuachia mikosi, saa ingine wamekupeleka makaburini. Ukiamka huko ambia ninyi kandamizeni, hamna shida. Si niko kwenye ndoto, kandamiza unavyoweza. Ukijaribu kwa jina la Yesu wamekubana kifua, huwezi kusema. Wengine wamekunyonga hapa, majinamizi na majini. Hamna, wewe sema hakuna shida. Tuko kwenye ulimwengu wa roho. Ukishtuka kwenye ulimwengu huo ukaingia kwenye mwili, mwambie Mungu asante kwa sababu umenifundisha kuna vita. Umejuaje una vita? Si walikuwa wananinyonga? Ninajuaje nilikuwa na vita? Si nilikuwa naota wananifukuza? Sasa amka pole pole, wacha kukemea kitoto kitoto. Pangilia kwamba walikuwa wanafanyaje. Kama walikuwa wanakulisha mavyakula nyama za watu makaburi, waambia sawa, nimeona mambo yote. Mimi ni shahidi wa Mungu. Mmefanya kila kitu. Ratibu hata kwenye karatasi. Vaa nguo zako fupi kama ni usiku. Simama mwambie Baba, umesema kwenye neno lako Waefeso sura ya 6 na ule mstari wa 10, nasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana saa ya uovu. Namwambia Mungu, navaa dirii ya haki kifuani, navaa chepeo ya wokovu, navaa ngao ya imani, nashika upanga wa Roho, navaa utayari, nafunga mkanda. Sasa ni kusimama. Unaposema kusimama, unaamuru, unasema wewe shetani ulioniletea mauti, ndio maana nimeona niko makaburi, ndio maana nimeona mimi ni mtu wa kanisa, lakini nimeona niko baa na kunywa pombe. Wewe roho unayetaka kunichanganya, ninakuamuru kwa jina la Yesu. Nakwambia saa hiyo silaha zote zinaenda straight kwa adui. Saa hiyo hakuna silaha unayetupia pub ya jina la Yesu ambaye impigi adui. Maana umelenga target. Sema nalenga target. Unalengaje target? Sumbe, Bwana amenifundisha kwa njia ya ndoto uliota wewe mwenyewe. Vita vyetu si damu na nyama. Maana yake hivi, ulionyeshwa ukubwa wa vita kwenye ulimwengu wako wa ndoto. Hata kama mmelala wawili, anaojua ulimwengu wako wa roho ni wewe, wala sio mume wako, wala sio mke wako, wala sio watoto wako, ni wewe. Sema ni mimi. Ukishajua ni wewe, saa ingine wamekupiga, unaona unapelekwa hospitali, umelazwa hospitali, kumbe ukiamka kumbe ni ndoto. Oh, naambia mauti unayekuja kuniletea magonjwa, nimegundua ni amka taratibu, mwambie mwenzako pole pole. Una wasiwasi gani na hii dunia bwana? Kama mbaya ni mbaya tu. Ni sawa si sawa? Wewe si ndio umeota? Na Biblia inatufundisha si Mungu hatafanya jambo lolote asipowajulisha watumishi wake manabii siri zake.
Inawezekana usiwe nabii, lakini ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu mtu akishaokoka ni mtumishi wa Kristo, ila neema ya Kristo ndani yake ni tofauti tofauti. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Mungu anasema sitafanya jambo lolote isipokuwa nimewaambia watumishi wangu manabii. Watu wengi wanaambiwa kwa ndoto, alafu unaanza kusema namtafuta nabii. Unamtafuta nabii kufanya nini rafiki? Na wewe Mungu amesema aliye nabii mkuu ndani yako kwa njia ya ndoto. Utaufurahia ulimwengu wa roho eti. Sema amina. Na wengine wanaonyeshwa ulimwengu wao wa ndoto namna hiyo wa roho. Alafu ukitaka kujua ulimwengu ule wa roho haujaondoka, hata kama umeota saa 7, umeota saa 8 usiku, umeota saa 9. Angalia nikwambie kitu kimoja ambacho wewe ni shahidi. Ukiamka asubuhi hiyo ndoto haiondoki hapa. Haiondoki kwenye ufahamu wako, haiondoki kwenye moyo wako. Utakwenda kazini unajitia moyo, lakini haiondoki asubuhi, haiondoki mchana, haiondoki jioni. Unafika jioni unaomba, unajiba, haiondoki usiku, haiondoki. Unakaa hata siku 2 3. Ukishaona namna hii ni ishara ya Mungu kukuambia hivi, mwanangu, vita vyako ni vikubwa, chukua action, chukua hatua. Hata kama hofu imekujaa. Ukitaka kujua mlango wa shetani umekuja kwako, ishara mojawapo ni hofu, fear. Ile hofu ikipata nguvu zaidi, hawezi kuomba. Ukiona namna hii, jipange sawa sawa. Umeelewa kitu nasema? Kwani anapambana na wewe kwenye ulimwengu wa roho ili usiamini Mungu anaweza kukusaidia.